Anayeweza kusema na kutetea hoja. Lakini pia ni lazima muwe na mbunge ambaye anaweza kuiambia serikali na kuinyoshea kidole. Mahala pa kusema hapana, aseme hapana. Mbunge mliyekuwa naye, yeye alikuwa ni mbunge wa kusema ndiyo na kupiga makofi. Na huyo mlioletewa mwaka huu hali kadhalika ni hivyo hivyo, hana tofauti na huyo aliyemaliza muda wake. Hana uwezo, hana uzoefu. Huwezi kumlinganisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa Chadema. Mgombea wa Chadema amekuwa diwani kwa miaka 10, anajua kazi za halmashauri na kazi za serikali. Mgombea wa CCM hata ubalozi hajawa. Inakuwaje nyinyi watu wa Namanyere mkachagua mtu ambaye hana uzoefu mkamwache mtu mwenye uzoefu? Huyu mgombea wa Chadema ana vitu ambavyo anaweza kuvionyesha, amevisimamia na amevifanya. Amekuwa diwani kule Kirando kwa miaka 10. Najua watu wengi wa Namanyere wamefika Kirando. Kuna mabadiliko makubwa kwa sababu ya Keissy. Muwapime hawa kwa matendo yao na uwezo wao na kauli zao na tabia zao.